Wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Oruba katika kaunti ya Migori wameandamana hadi ofisi za wizara ya elimu katika kaunti hiyo kulalamikia matokeo mabaya. Hii ni baada ya wanafunzi 76 wa shule hiyo kupata alama ya D na E. Wanafunzi hawa sasa wanataka baraza la mitihani nchini KNEC kuingilia kati suala hilo, kama anavyoripoti Crispin Otieno.
Huku sherehe za matokeo ya mitihani zikiendelea katika shule mbalimbali nchini zilizofanya vizuri katika mitihani ya KCSE mwaka jana, wingu la huzuni linazidi kugubika wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Oruba baada ya wanafunzi 76 kati ya 78 kupata alama ya D na E na kusababisha tumbo joto sio tu miongoni mwa walimu bali watahiniwa waliopokea matokeo hayo. Kimya na upweke ulioko hapa si wa kawaida, ofisi zikisalia kufungwa kwa siku ya pili, walimu na hata mwalimu mkuu asijulikane aliko. Na mapema Jumatano, wanafunzi hao waliojawa na ghadhabu walifika katika makao makuu ya Wizara ya Elimu mjini Migori kushusha mizigo ya alama walizopokea wakisema si zao.
My superconscious mind and resilience is seriously telling me that this result is not our result. This is not the result that we have been getting ever since we started schooling. Even in this Form 4 level, I haven't get a D plain in CRE, chemistry, biology, mathematics. Everything is D. Everything is D.
Wakiwa na mabango yao nje ya ofisi ya Wizara ya Elimu Migori, walikuwa na ujumbe maalum kwa Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu.
But for us, we are mourning of what we didn't expect. We are requesting the CS and the team, let them go through our papers again. And if possible, let them bring our papers to our school to confirm if those are our papers.
But only two managed to go C minus. The remaining was D plus, which were few, then D plain to E. So I don't know what's going on with the results, but what I'm requesting is that let the results, our real result, be announced news and our papers that we did to be checked.
Na si hawa tu walio na huzuni. Hali sawia ilishuhudiwa katika shule ya upili ya Dibayu, kaunti ya Marsabit, ambako wanafunzi wote 65 walipata alama ya D, huku mwanafunzi wa kwanza akiwa na alama ya D chanya. Wanafunzi hawa waliovunjika moyo sasa wakitaka baraza la KNEC kusahihisha tena mitihani yao. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.